Bwana Yesu Kristo atukuzwe. Kwa majina naitwa Juliana Falu. Ninamshukuru Mungu baada ya nina shuhuda tatu.
Una shuhuda ngapi? Wa kwanza.
Shuhuda wa kwanza, baada ya kujiunganisha na maombi ya hapa na kutumia vifaa vya kiroho, mtoto wangu alikuwa na tatizo la kuanguka kifafa.
Mtoto wako alikuwa anaanguka kifafa.
Ndiyo.
Na ameanguka kifafa kwa muda gani?
Ni kwa muda wa miaka 20, maana ni mtoto ambapo nilipoolewa na mume wangu nilimkuta alizaa na mtu kifafa, anasema tangia akiwa tumboni.
Miaka 20 anadondoka kifafa.
Baada ya kuunganisha na vifaa vya kiroho na maombi, akafichua siri kwamba alivyokuwa anaanguka kifafa, kumbe anatumikishwa kwenye chama cha kichawi.
Kwamba vile alivyokuwa anadondoka kumbe alikuwa anachukuliwa pale.
Alikuwa anasema alikuwa anaondoka. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu kwa sababu ametoa siri zote ambazo alizokuwa anazifanya baada ya kujiconnect na maombi ya mahali hapa.
Makofi tena mazito na vigelegele vikubwa kwa Yesu.
Shuhuda yangu ya pili, napenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya jirani yangu. Alikuwa mtoto wake anaumwa, mtoto wa miezi 6.
Ndio.
Nikaongea naye wiki iliyopita, akaniambia mtoto anaumwa, na baada ya kupimwa akagundulika ana upungufu wa damu sana.
Damu imepungua sasa.
Damu imepungua ya mtoto mdogo wa miezi 6. Baada ya kumconnect na maombi na nikampa chumvi ya maagano, nikamwelekeza namna ya kutumia, kuoga na kunywa. Usiku huo huo mtoto alilala na damu ikarejea.
Na sasa amepona kabisa.
Ni mzima kabisa.
Ehe, shida tatu.
Shuhuda ya tatu, pia napenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya jirani yangu. Siku ya Jumatatu wiki hii alinieleza kwamba dada yake yuko Mbeya, amejifungua mtoto ana siku ya 4, ile siku ya Jumatatu. Lakini mtoto amezaliwa akiwa na tatizo la moyo na hawezi kupumua vizuri mwenyewe.
Moyo ulikuwaje?
Moyo ulikuwa umevimba alafu yuko kwenye oxygen, yani hawezi kuhema mwenyewe kwa sababu ya tatizo la moyo.
Kwa sababu ya tatizo la moyo, moyo ni mkubwa.
Kwa hiyo alikuwa yuko kwenye oxygen.
Ehe.
Baada ya kunieleza Jumatatu, nikamwambia cha kukusaidia hapa, nikachukua namba za simu ile kwenye kadi ya partnership. Nikamwelekeza, nikamwambia tuma sadaka ambayo unayo kwenye simu, alafu andika unataka Mungu amfanyie nini huyo mtoto huko alipo hospitali.
Sawa.
Siku ile ile Jumatatu ilikuwa saa 1 jioni alipotuma ile message, kufika saa 4 usiku yule mtoto wa oxygen ilikuwa imeshuka mpaka imefika 0.
Manake sasa alikuwa ameelekea hali mbaya.
Alikuwa amekufa.
Alikuwa
Alikuwa amekufa kwa sababu madokta walishamuita wakamwambia una nani, akasema niko peke yangu.
Ehe.
Akaambiwa hali ya mtoto ni mbaya, taarifa zilizopo hatuwezi kukupa mwenyewe mpaka uwepo na ndugu zako.
Kwa hiyo mtoto alikuwa amekufa.
Alikuwa ameshakufa.
Oksijeni iko 0.
0 kabisa. Yule dada akawa amechanganyikiwa, akalia, akampigia simu mdogo wake ambaye ndio jirani yangu.
Ehe.
Mdogo wake naye akanieleza, naye akiwa analia.
Ndio.
Ndio nikamwelekeza nikamwambia cha haraka haraka tuma sadaka kwenye kupitia kadi ya partnership zile namba za simu. Akatuma sadaka muda huo huo, ndani ya masaa 3 oxygen ikapanda ikafika 96.
Wewe hapana, nyanyuka kwenye kiti mpaka kule kwenye hema. Chapa chapa chapa.
Ndio.
Ongeza tena kelele za kutosha.
Amina.
Piga tena amina kubwa. Yes. Sielewi kwa nini bado umetulia kwenye kiti. Hebu nyanyuka, tikisika kidogo kumrudishia Yesu utukufu anayefufua aliyokufa. Ongeza tena amina kubwa. Makofi tena mengine mazito na vigelegele vikubwa, kwamba mtoto alizaliwa na moyo mkubwa, kwa akawa apumui mwenyewe kwa uwezo wake, na imefika hatua mtoto akawa amekufa.
Moyo mkubwa, ndio, bila kutumia mashine. Akawa amekufa, oxygen ikawa iko zero kabisa.
Wanamwambia kabisa na taarifa wamempatia.
Wanamwambia na taarifa ni mbaya, kwa hiyo lazima uwepo na ndugu zako ili tukupe taarifa zilizopo.
Kwa hiyo baada ya wewe kumwambia kwamba jiungamanishe na sadaka ya ujenzi kwenye ile namba zilizo kwenye kadi ya partnership, alipofanya vile
Ndio. Alipofanya vile, baada ya masaa matatu kutoka saa 1 mpaka saa 4 usiku, anapata taarifa kwamba mtoto oxygen imepanda mpaka 96.
masaa matatu,
Madaktari wakachanganyikiwa, wakasema nini maana yake hichi kitu? Wakamwita wakamwambia umeenda wapi? Akasema na ndugu yangu yuko Dar es Salaam ameniconnect kwenye maombi.
Madaktari wanamuuliza
Wanamuuliza nini kimefanyika, wakasema hapana, hatuelewi. Wakamwandikia nenda hospitali ya rufaa kule Mbeya. Alipoenda hospitali ya rufaa kwa doctor specialist, doctor baada ya kumpima akasema mtoto hana tatizo la moyo, mtoto ni mzima, tunashindwa kuelewa
Ndio na wewe hapana, wewe hebu chapa tena kigelegele, ongeza makofi mazito, piga tena amina nyingine kubwa.
Ndio. Amina.
Ho!
Tikisika, tikisika kwa Bwana wewe.
Yes.
Achia kibao wewe, acha kutubania.
Yes.
Yaani mgonjwa, maiti imefufuka.
Kabisa.
Tatizo la moyo kwa miaka mingi limepotea moja kwa moja.
Ndio.
Ndio.
Achia kitu, achia kitu, achia kitu kwa.
Wewe, hebu simama hapo uliponyanyuka juu wewe. Tikisika kwa Bwana.
Yes.
Chapa tena vigelegele wa mama. Tikisika, tikisika tena kwa Bwana. Sindikiza tena vigelegele.
Kigelegele tena kingine kiko wapi?
Oh. Tikisika, tikisika kwa Yesu. Mikono tena mikubwa kwa Yesu.
Chapa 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 chapa. Makofi ya juu na vigelegele vikubwa.
Amina.
Tikisa jirani ya kulia na kushoto, mwambie jirani, mwambie tulia, umeshafika.
Ndio jirani, tulia, umeshafika jirani.
Hey!
Yeye anayewafufua wafu afufue na kila kitu kilichokufa kwenye maisha yako.
Amen.
Na utakapopokea maji ya kikombe kipya yarejeshe uhai wako katika jina la Yesu.
Amina.
Tuendelee.
Cha kushangaza siku ya juzi kuna vipimo vingine ambapo madokta walikuwa hawaamini nini kimetokea.
Ndio.
Wakamwandikia kipimo kingine yule mtoto.
Kipimo cha nini sasa ambacho
Waliandika kipimo kwamba bado walikuwa hawaelewi, wanasema mara na manjano, mara nini, baada ya kukuta moyo ni mzima. Akaandikiwa vipimo, wakatafuta pesa, babake juzi akapeleka hospitali. Kufika madaktari wale wale ambao waliandika kipimo wakaanza kugombana wenyewe.
Ehe.
Tunamwandikia kipimo cha nini, huyu hana shida.
Ehe.
Akawaambia na faili ile hapa ambayo umeandika kipimo.
Ndio.
Wakachangana wenyewe kwa wenyewe, wakasema huyu mtoto hana shida yoyote, saa yoyote anamalizia dawa tu aruhusiwe.
Na mtoto ni mzima kabisa.
Na ndugu zake wako mahali hapa, wamekuja na shukrani kama mashuhuda.
Tuwaone, hebu waje hapa, waje tuwaone. Yesu angomena akisafagia biashara imeisha.
Ndio.
Chapa makofi ya juu.
Tuwaone, tuwaone.
Ongeza tena. Hapana wewe mama, vigelegele viko wapi? Kule kwenye hema shangwe ziko wapi?
Ndio.
Chapa tena makofi makubwa. Tikisa jirani ambaye na kushoto, mwambie jirani, mwambie Yesu angomeni ni kiboko.
Jirani, Yesu ni kiboko.
Mwambie hazuiriki.
Hazuiliki.
Hey.
Bwana Yesu atukuzwe kanisa. Kwa majina naitwa Veronica Martin. Mimi ni mdogo wake kabisa na huyo dada aliyekuwa anasumbuliwa na mtoto.
Manake huyu dada aliyezaa mtoto ambaye alifariki ni dadako kabisa kabisa.
Dada yangu kabisa, na huyu ndo mdogo wetu wa mwisho.
Kwa hizi taarifa za kifo mlizipokea kwamba mtoto amekufa?
Ndio. Ndio, oxygen ilikuwa inasoma 0.
Ehe.
Hadi ilifika stage daktari alikuwa anamkataza dadangu amuone kwenye chumba cha ICU.
ICU. Lakini baada ya kufuata ile maombi na maelekezo vile elekezwa, ndio mtoto akawa ameinuka tena.
Mtoto akawa ameinuka tena. Na madaktari kuna kipimo aliambiwa kwamba mtoto anatakiwa apime. Wenyewe wakakataa, sisi hatukuandika itakuwa mtuelewa vizuri.
Hey, wakati wanaandika wenyewe, Yesu akafanya jambo, wakachanganyika.
Wewe. Ndio.
Hapana wewe, hebu ongeza tena amina kubwa. Hebu tikisa jirani wa kulia na kushoto, mwambie jirani, ulishai kusikia wapi kwamba uhai unarejea tena?
Amina. Jirani, ndio.
Mwambie ni ngomeni tu kwa Yesu Kristo.
Ngomeni tu kwa Yesu Kristo.
Ongeza tena amina nyingine kubwa. Yaani wanasema kwamba inawezekana ni mtu mwingine aliyeandika.
Amina.
Abe?
Wanasema kwamba inawezekana ni mtu mwingine aliyeandika ile faili.
Wamekataa kabisa, wanasema mtakuwa hamkutuelewa.
Lakini waliandika wenyewe.
Waliandika wenyewe na ile risiti walikuwa nayo.
Hebu chapa tena makofi mazito na vigelegele vikubwa. Sema tena amina nyingine nzito.
Uko tayari Yesu akushangaze popote ulipo?
Niko tayari.
Atawashangaza na madaktari wako baada ya kutoka kwenye ibada hii.
Amen.
Kile karatasi cheti cha HIV ni kile kile utawarudishia.
Kile kile.
Cha kansa ni kile kile utawarudishia.
Ndio.
Lakini watakachoshangaa kwenye mwili kansa ipo, ila kwenye cheti wameandika.
imepotea,
Sema amina.
Amina.
Mungu awashangaze wanaokuzunguka kuanzia sasa.
Amina. Yes. Kwa hiyo ni jambo ambalo lilitokea kwenye familia kabisa, nyinyi ni wanafamilia.
Ndio, tunamshukuru sana Mungu. Alafu kwa wakati ule watoto wote waliokuwa wamelazwa kwenye ICU, alibahatika kupona tu mtoto mmoja ambaye ndo mtoto wa dadangu.
Wengine
wote walifariki.
Ila kwa upako wa madhabahu Yesu Kristo ngomeni, wa kwenu ndiye akatoka salama.
Ndio, namshukuru Mungu wa madhabahu hii.
Ongeza tena makofi mengine makubwa. Uliyekanyaga ngomeni kuna neema ya kipekee. Umechaguliwa kuwa hai. Hebu nyanyuka tena, mtukuze Yesu kwa makofi. Mtukuze Yesu kwa vigelegele. Watapotea wote, lakini wewe utakuwa salama. Makofi tena mengine mazito.